All the way kutoka Oman, Dubai, Oman.
Dubai.
Dubai.
Nimetokea Dubai ila nilienda Oman kwanza.
Ah, umepiga tour moja nzuri sana.
Uarabuni only.
Umenenepa Gigy, of course.
Yeah, vyakula vya Kiarabu.
Umeliona?
Vyakula vya Kiarabu, mayonnaise ni nyingi, mapenzi ni mengi, vitu ni vingi.
Penzi limerudi kwa kasi 4G. Wewe.
Halijai kupotea wewe.
Ila ilikuwa nini? Pause.
Yeah, inatokea. Kuna muda lazima mpunguzane kazi ziende.
Cha kwanza kabisa Gigy, ulienda Dubai sio Oman. Route yako ya kwanza ilikuwa ni Dubai, si ndio? Ulisema Oman, ulisema kwamba unaenda kupiga show. Watu hatujaona post, hatujaona show, watu wakaanza kulalamika, jamani Gigy inakuaje? Amesema anaenda kupiga show, mbona hatujaona?
Yeah, mimi nachoangalia nimelipwa sijalipwa. Kama nimelipwa, wewe hata usipoona wewe itakusaidia nini?
Mashabiki lakini.
Mshabiki ndo nini? Shabiki ashakuwa hater kabla kuwa fan. You have to remember that. Even you go front, you go far, you have to remember before a fan to be a fan was a hater. You understand? So you still have to remember one day fan anaweza kuwa hater too. She can go back or go back to that level of hater. So kwa mimi nachoangalia nimelipwa. Oman si nimeperform. Picha kama mbaya sijisikii kupost, utanifanya nini? Anipige.
Au yapata mwenye filter zile.
Hawana filter kali ndugu yangu. Nafikiri ni Rick Media.
So far umejifunza nini Oman? Na najua ni route yako labda ni Oman, ni mara ya kwanza unaenda au ni mara ngapi?
Nimejifunza vitu vingi, watu wanataka kuchukia afu wakakupenda at the same time. They can hate you but they have that love, complicated one. So unafiki, umbea, uforeigner, unyanyaswaji kwa sababu umetoka nchi fulani, vyote nimejifunza.
Kutana navyo.
Vingi.
Okay. Ah, so far bwana Gigy bwana, sisi tukafurahi bwana, umepiga show umefanya nini, lakini Nigeria kukanuka. Gigy Gigy ukachambwa, ukawarudishia na wewe pia. Sema kichambo cha Kiingereza kinogi bana, si ndio? How was it? Ilikuwaje Gigy?
I think no comment for right now, but it was that like that. Kama ulivyoona ndo kama ilivyokuwa. Mimi ukinijia juu, mimi nakujia fire.
Je, ni kweli ushawahi kutoka na yule jamaa?
Yeah, sikutoka naye, alikuwa.
Mpenzi wako.
Yes.
So far GIGY Money sasa hivi unaenda kupiga show tarehe 1. Lakini tunaona tarehe 1 kitu kama hicho. Au wewe haupo kwenye ile. Umeona sasa mambo? Chidi Benz ameyasema haupo kwenye show ya Harmonize.
Ah, Konde Boy.
Nikasema naye mambo kama ya Chidi au imekuwaje?
I think I'm in, I think I'm in. Yeah, ni vitu wanaongea tuna management yao na ya kwangu. Ila mi sina chochote. Kama umeona Konde kapost, it means my management na Konde management wanaongea, lakini mimi I don't know anything. As you see me, as I'm high, as I'm wherever, as I'm diving, as here, here. I don't know. I don't need to know, by the way. I'm living my life.
Ulivyokuwa Oman ulimiss kitu gani Bongo?
Nilimisi umbea, nilimisi kuongea kuweka vidole hivi. Nilimisi kumnyambua mtu Kiswahili anielewe. Hivi unaelewa? Kama hujui Kiarabu kule ujue Kiingereza. So nilimisi vitu vingi, nilimisi umbea, nilimisi kumsema mtu, nilimisi kunyodoa, nilisema yani kwa tu najikuta namsema mtu na bado haelewi. Hey, wewe hujapendeza lakini bado anielewi. So nilimisi lugha yangu, nilimisi watu wangu, nilimisi gubu la bongo, joto.
Bwana Gigy bwana, interview yangu ya mwisho tunafanya na wewe ulisema kwamba wewe huwezi ukasema masuala ya kuolewa kwa sababu ikitokea umeolewa Mungu basi mashallah utashukuru Mwenyezi Mungu kwamba umeolewa, si ndio? Lakini
Wewe. Dada yako kaolewa.
mimi watu wameolewa.
Dada yako ameolewa. Inatosha, watu tukiolewa na atasaidia kama.
Wewe nondo.
No, wengine wakiolewa sisi tunafuta machozi.
Kuna chochote ambacho ulipitia ba historia ya mapenzi yako inafanya wewe kuolewa uone kama vile nyeusi.
Kihelehele cha kuolewa cha nini? Mamangu ni miaka 40 na hajaolewa. Akiolewa mama akiolewa mimi nitaolewa.
Hataki ya stamina.
That's very easy. Au ikitokea nataka kunioa, tuongee private kabla ya kwenda public, because I'm very very some courage and courage inside me. So you everybody should shut up. What is marriage? Ndoa.
Lakini wengine Gigy wanasema kwamba ili waolewe ni madau makubwa, madau makubwa.
Madau, it's not about money. Marriage is just love and accept. Kama nika accept kuolewa kwa buku, nyinyi mtafanyaje? Ndio kinanikuna hicho hicho cha buku jelo cha 500 kinanikuna, utanifanyaje?
Mwenzangu.
Love, pure hearts, connection, soulmates, trust either. Kwa sababu kama muamini mtu.
Gigy, wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao wako wazi sana. Uko real hivyo na unajulikana kwamba uko real sana.
That's what you believe, nigga.
Uko real.
That's what you believe.
Lakini wenyewe tunajua kwamba watu wanaamini hivyo.
Nini?
Kwamba uko real.
Lili nini?
Yaani uko real, yani uko ni mtu fulani ambaye huwezi kufunga, yani kuigiza maisha. Ukishinga. Shinga.
Sikiza nikwambie, iko hivi. Yeah, being real is about how you wanna be. Inategemea unataka kuwaje, kujiwekaje kwa watu, unajirepresent vipi. Lakini There's nobody's real, bro. Everybody living Instagram life. Wote tunaishi Instagram life. Everybody is very beautiful on Instagram. So ureal wangu ni kwenye kuongea tu, siwezi kuvunga maneno au kudanganya kwa sababu ni mzuri wa kusahau uongo. Yeah.
Swali langu la mwisho kwako, unafanana vitu gani wewe na Salama?
Mimi na Salama hatufanani chochote. Yeye ni white skin, I'm kind of dark or chocolate skin. She speaks very straight and when she speaks she look at your eyes, anakuangalia machoni.
Una aibu.
Ila mimi naibu kiasi, ila nikiwa nakuchana, naweza kuchana bwana wewe unaua, nikaangalia hivi. Sababu ukweli unauma na najua unavouma, so different yetu mimi na yeye, anaweza kukwambia ukweli akiwa anakutazama. Mimi naweza kukwambia ukweli ila hata kama nakutumia message voice note, ila ni ukweli.
Bwana, enjoy your night, sikuchoshe sana. Chui chui kutoka chini mpaka juu, GIGY Money all the way kutoka Dubai.
Expensive, expensive baba.
Think it's only natural. Dunia sasa hivi ndo iko hivyo. Unaweza ukataka kufanya vitu vyako kimya kimya and then watu wasijue. Na mimi nafanya kazi na watu ambao pengine wana mawazo tofauti na mimi. Michael huyu hapa. Michael yeye ni mtu wa mambo ya technology, so anajua zaidi kuliko mimi. Na pia anafanya kazi na vijana wadogo wadogo ambao wanaamini kabisa kwamba hii ilikuwa ni idea nzuri. Of course ukielezewa lazima ukubali kwamba ni idea nzuri, kwa sababu kama hapa umekuja baadaye kutoka hapo utaenda utanipeleka neno langu kwa shangazi yako, anti yako kule Ulaya, naye ataona, kwa hiyo anataka kujua vitu gani vinaendelea, au sio? So I think ni kitu cha kawaida, ni biashara jinsi ambavyo inaenda kwa sasa.
Okay, unaambia nini watazamaji na Alhamisi kwa mara ya kwanza, show ya kwanza leo?
Okay, so show ya kwanza ni ya Lil Ommy. Lil Ommy ni mmoja kati ya watangazaji hodari sana wa Kitanzania, award winner. Ameshafanya vitu vikubwa sana hapa. Profile yake inajielezea, mimi sina hata haja ya kuelezea watu Lil Ommy ni nani. Lakini kuna vitu ambavyo pengine hatujui kuhusu yeye, ambavyo pengine mtu ambaye yuko Tabora ama yuko Tanga ama yuko wapi ambaye anawaza kuja Dar es Salaam, akivisikia atapata moyo kwamba inawezekana, hamna kitu kinachoshindikana. So hiyo ndio itakuwa ya kwanza, then kutakuwa kuna vipindi vingine 11 ndani yake kama watu ambavyo mmewaona. Alafu baada hapo tutaendelea na mambo mengine.
Tofauti na TV kitakuwa kinaruka sehemu gani nyingine kama mtu atakuwa anataka kukiona?
Okay, so tofauti na TV kama tulivyosema ni podcast pia. Ni utamaduni ambao saizi uko duniani. Watu wanasikiliza zaidi pengine kuliko kuangalia, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuangalia. So hiyo ipo. Kama utakuwa uko zako gym unafanya mazoezi ama uko kwenye gari unataka kusikiliza, huo ndo wakati wako. You just listen, alafu wewe mwenyewe unapaka rangi ya picha ambayo unataka kuiona. Ni kama kusoma kitabu. Kwa hiyo tunadhani hiyo ni idea nzuri na tungependa kuipush hiyo zaidi kwamba unaweza ukasikiliza ukiwa unafanya zako mazoezi ama unaenda zako kazini kama unavyosikiliza redio au kama unavyosikiliza mziki. Hicho ndo ambacho tumekiweka. Lakini vile vile itapatikana YouTube baada ya kupremiere kwenye television. Repeat yake ni siku ya pili and then repeat ya mwisho ni Jumamosi mchana. Alafu Jumatatu tutahakikisha kwamba hiki kipindi kinaenda kwenye YouTube ili watu waweze kukiona.
Okay, content ni mahojiano ya wewe na watu maarufu.
Ndio, sio lazima maarufu, watu ambao wana story.
Sasa
Inawezekana ikawa hata wewe next time kama tukija tukiongea na wewe pembeni tukajua kwamba una hadithi yako nzuri, we'll definitely do that.
sawa, kuna changamoto moja sasa hivi kwenye media, kuwepo kwa wingi wa vipindi ambapo msanii akipata akiwa na exclusive inamuia vigumu kujua wapi ataenda kuongea for the first time. Ukimaliza watu wengi maarufu kwako, unaona kuna changamoto ya design hiyo itakuja, labda namtaka fulani afu labda let's say Ben Pol ushafanya naye, lakini ana exclusive labda ameoa.
Hizo sio shughuli zangu mzee. Mimi shughuli zangu zinajulikana na shughuli zangu tafadhali usifananishe na za mtu mwingine yeyote. Sawa eh? Mimi ni exclusive. I'm a different creature, bro. So kama umezoea kufananisha, mi niko tofauti na tunafanya kazi na watu ambao ni the best kwenye industry. Kwa hiyo hatutaki kufanya kitu kama ambacho mtu mwingine anafanya. Hicho ndo ambacho tunajaribu kukiepuka kila siku. So kama Ben Pol ana exclusive atajua anaipeleka wapi. Au sio? Lakini kama sisi tukipita nayo pia juu kwa juu itakuwa bahati yetu kwamba tumepita nayo, but we're not gonna be sitting na kusema kwamba tunasubiria exclusive, kwa sababu exclusive ziko kila siku katika maisha ya watu, au sio eh? Yeah.
As you said mara ya kwanza kwamba idea ya kipindi chako ilikuwa ni kwa ajili ya podcast, si ndio? Lakini mvona quality ni nzuri ukaamua kukipeleka pia na kwenye TV. Tumeona watu wengi wakiwa wamejaribu kufanya podcast Tanzania, lakini kidogo kumekuwa kuna changamoto ya response kwa watu. Unadhani ni kwa nini kuna changamoto wa Tanzania kupokea haswa vipindi vya maudhui ya audio kama hivi?
Nadhani ni uzoefu, yani watu Haijajulikana bado. Once watu watakapoanza kujua kwamba ni kitu kizuri, inawezekana kusikiliza, nafikiri itaenda tu. Na sisi ndo tunataka tufanye hayo mapinduzi. Kwa sababu vile vile sio kwa ubaya, lakini hata ambacho unakiweka mtu kukisikiliza pia inabidi kiwe kitu fulani kitamu ambacho kitamvutia, sio? So huwezi tu kuweka kitu kingine chochote afu ukatarajia kwamba watu wataenda kusikiliza. Promo pia kama hivi umekuja unanisikiliza, mtu akijua kama ipo ataenda kusikiliza. So inabidi tu push kwa vitu vyetu ili watu wavielewe. Hata darasani mwalimu hakufundishi kitu mara moja, anakufundisha mara kadhaa ili uweze kuelewa, si ndio? Yeah.